Wanariadha kutoka eneo la Iten waliokuwa wakifanya mazoezi na mwendazake Damaris Muthee wametaka serikali kuimarisha juhudi na kuhakikisha kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji yake ambaye ametorokea nchi ya Uhabeshi amekamatwa na kurejeshwa humu nchini ili afunguliwe mashtaka ya mauaji. Aidha, wanariadha hao waliosikitishwa na mauaji hayo wamesema mshukiwa mkuu wa mauaji hayo amekuwa akiishi katika eneo la Iten kwa zaidi ya miaka 5 akifanya mazoezi. Mwendazake Damaris alikuwa akijiandaa kushiriki mbio za Nelson Mandela Half Marathon nchini Afrika Kusini mwezi wa 5 mwaka huu.
Tulikuwa tumeenda naye race pamoja Angola mwisho. Of which tungeenda naye race pia tarehe 4 mwezi wa 6 Mandela. Damaris tumepoteza mtu mwenye alikuwa hard working sana, ni mtu mwenye alikuwa na ile roho ya kusaidia, ni mtu mwenye alikuwa anapenda kutu encourage sana kwa group.
Ningeomba serikali yetu kuu ya Kenya, mambo ya migration, wangekuwa najua foreigners ambao wanakuja kwa hapa Iten ama mahali yote kuna kambi. Foreigners wakikuja kwa ile muda wamekuja kutrain hapa, wasikuwa wanakomboa manyumba, wanakuja kwa ma restaurant ama kwa mahoteli kwa muda yenye iko, ikiisha wanarudi kwao.